Governor Abdul Samad, Chair wa party, Governor Gladys Wanga, Governor wa Busia County, Mheshimiwa Paul Otuoma, wabunge wenzangu, watu wa Lamu wote tusalimiane kwa mkono. Assalamu alaikum. Sisi leo tumekuja hapa kama watu wa OD. Nataka mnirudie tena, mrudishe tena OD. Tumekuja ili tuonane na watu wetu wa Lamu wa ODM. Kwa sababu chama ya ODM ni chama ya kimataifa. Ni chama ambaye inapatikana katika counties zote za Kenya. Sio chama ya ukabila, sio chama ya jamii fulani. Hii ni chama ambaye inatambulika katika mikoa na kaunti zote za Kenya. Na hiyo ndio chama ambaye tuliwachiwa na Baba Raila Amolo Odinga. Sisi kwa sababu ni chama ya kitaifa, lazima tutembelee watu wetu wote katika sehemu zote za hapa Kenya. Hii chama ndio inaongoza kaunti za Mombasa, Kilifi, mpaka huko Garissa, Wajir, mpaka huko Nyanza, Kisumu, Busia, kila pale. So wale watu ambaye wanaeneza uvumi, wale maadui wetu ambaye wanataka kupigana na chama chetu, ambaye wanaeneza kila saa chama imekufa, chama imefanya hii, hiyo wamesema ya kutosha. Miaka ya 2010 wamesema ODM imekufa, imekufa ama haijakufa? Ama imekufa, ODM imekufa. ODM imekufa. 2013 wamesema ODM imekufa, ilikufa. 2017 walisema ODM imekufa, ilikufa. 2022 si walisema ODM imekufa. ODM ilikufa. ODM haiwezi kufa, ndio inaanza sasa. ODM ni chama ambaye ina wafuasi wengi katika nchi ya Kenya. Ni chama ya wananchi. Ni chama ambaye inahakikisha ya kwamba imechunga maslahi ya Wakenya wote kwa ujumla. Kuna wengine wamezungumza hapa Kenya ambaye wanataka kudhulumu haki ya watu ya Lamu. Si mnawajua? Si mnawajua? Yule mkabila si mnamjua? Ambaye alikuwa anasema ati Lamu iko hivi, Lamu iko vile. Tunataka kukemea yeye asilete ukabila katika nchi yetu ya Kenya. Aishi na huyo ukabila yake pale anaishi. Hapa Lamu, Mombasa, Kisumu, kila pahali ikiongozwa na chama ya ODM, tutahakikisha ya kwamba haki ya watu imelindwa vilivyo. Tumekubaliana hiyo? Wangapi wanaunga mimi kwa hiyo mkono? Vile mmeona baba alituacha, kuna masukosuko ndani ya chama chetu. Kuna wengine wanaruka, wanaenda hivi, wanaenda vile. Shida tuko naye ndani ya ODM. Nataka kusema leo nikiwa hapa Lamu, shida tuko naye ndani ya chama chetu sio mambo ya broad based, sio mambo ya serikali ya broad based, sio mambo ya Ruto. Shida tuko naye kwa chama chetu ni yule former president ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta. Huyu ndio anaharibu chama yetu. Yule anaharibu chama ya ODM sio William Ruto, sio broad based. Yule anaharibu chama ya ODM, nataka niseme hapa nikiwa Lamu County hapa, ni ya kwamba ni yule rais mstaafu ambaye anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Tunataka kuomba yeye tukiwa hapa Lamu, tafadhali wachana na chama chetu. Uko na Jubilee, uko na chama yako, umekataa kustaafu, umebaki kama mwenyekiti ya hiyo chama, kama party leader, uko na project yako inaitwa Matiang'i, tafadhali fanya kazi yako. Sisi hatuwache tupambane na hali yetu. Tuliambia yeye atusaidie tukue rais, baba kuwe rais ya Kenya. Uchaguzi uliopita alishindwa ama kushindwa? Si Uhuru alishindwa kufanya baba rais? Atupatie amani. Atupatie amani. Yeye ndio anakoroga hii chama yetu. Hii wapinzani wote unawaona na kila kitu, yeye ndio kiongozi yao. Anajificha huko kwake, lakini hapa chini anatumana. Mimi sitaki kulaumu watu wadogo.
Watu wadogo siwezi kulaumu ati hao ndio wanaharibu chama. Yule samaki kubwa ambaye anaharibu chama ya ODM na anataka chama ya ODM iungane na yeye ili tutoe William Ruto kwa mamlaka ni Uhuru Muigai Kenyatta, na sisi hatuendi hiyo barabara. Hiyo barabara tulienda 2022, hatutarudi tena. Wangapi wanaunga mimi mkono hiyo? Nione kwa mkono. Nani anaweza ungana na mtu amestaafu? Wewe unaweza ungana na mzee amestaafu? Unaweza ungana na mtu amestaafu? Awache sisi tujipange kama ODM. Tunajua tumetoka wapi, tunajua tuko wapi na tunajua tunaenda wapi. Tumekubaliana? Ya mwisho, tuko na kiongozi wetu wa ODM anaitwa Dr. Oburu Oginga. Yeye ni kakake baba Raila Amolo Odinga. Kama wewe unataka kuwa kiongozi ya ODM, kuna National Delegates Conference imeitishwa tarehe 27 mwezi ujao. Njoo usimame kama party leader, tuone kama uko na watu, uchaguliwe. Pana tisha watu kwa barabara, vitisho baridi baridi. Kuna wengine wakati kiongozi ya Ford Kenya alikufa, baba ya baba alikuwa anaitwa Jaramogi Oginga Odinga, walileta fujo kwa hiyo chama. Sasa hivi tena wanataka kuleta fujo ndani ya ODM. Hiyo ndio kazi yao. Na wanajijua, mimi sijasema jina yao, Wakenya wanajua. Kwa hiyo machache, mimi nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba chama yetu ya ODM itasimama na watu ya Lamu. Tutalinda haki ya mashamba yenu, tutalinda haki yenu yote. Saa yote kuna shida, mpige firimbi. Sisi kama jeshi ya ODM tutakuja hapa kuwasaidia na kuwatetea mpaka mpate haki yenu. Kwa hiyo machache, nataka kualika governor wa Busia County ambaye ni chama ya ODM. Yeye ndio governor amechaguliwa kwa tikiti ya ODM. Yeye ndio governor ambaye anafanya kazi huko Busia County. Anaitwa Paul Otuoma. Karibu mheshimiwa.
Asante sana ODM. Asanteni sana. Haya, shukran. Shukran sana. Lamu oye! Asanteni sana, mimi nimefurahi tena kurudi hapa. Nakumbuka mwisho tumekuwa hapa na Baba Raila Amolo Odinga mara mingi sana kwa hii sehemu mnaita Mkunguni. Tumekuja.